Kwamba wafanyabiashara wa biashara rejareja mjini andamana za gavana wa kaunti Dr. Paul Otuoma Nyongesa wakilalamikia vibanda vyao kubomolewa majira ya usiku, mbali na kufurushwa kutoka maeneo yao ya kibiashara bila kupewa mahali mbadala pa kufanyia biashara. Naarifu zaidi Robert Malala kutoka Busia.
Wafanyabiashara hao ambao walisindikizwa na maafisa wa polisi wametembea kwa mwendo wa kilomita 1 kwa amani ili kutaka kupata ushauri wa gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma kutokana na hali ya kubomolewa vibanda vyao majira usiku wa kuamkia leo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao France Obala, wameelezea ghadhabishwa na hatua hiyo ambayo wameitaja kama itakayowaumiza hasa wakati ambapo shule zinatarajiwa kufunguliwa juma lijalo.
Jambo ambalo limefanya tuko hapa ni kwa sababu ya matatizo tuliyo nayo kutoka kwa viongozi ambayo tulipatia nafasi ya kuweza kutuongoza kutoka katika umasikini na kuingia katika hali ya kujimudu kimaisha. Badala ya kuondoka katika matatizo ya kiuchumi tuliyo nayo, tunaelekea katika tope na shimo la kuangamizwa. Na watu ambao serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa ilitupatia ili waweze kutuhudumia, kwa sababu ushuru wetu ndio unaowalipa mishahara, lakini wamegeuka sasa kupe ndani ya mwili wetu. Kwa hivyo tumekuja kwa lugha ya amani, lakini kama lugha ya amani itakataa, tunazo lugha nyingi kama wapiga kura za kuweza kuzungumza na hawa viongozi. Tumechoka mwaka nenda mwaka rudi kuhangaishwa.
Aidha, umemtaka gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma kupitia kwa maafisa husika kuzuru katika eneo lao la biashara na kukagua hali halisi inayowakumba kisha kuwapa suluhu la kudumu.
Hiyo ndio sababu hasa ya kuja. Tulipoenda kwa trade walituambia sisi tumepewa mandate ya kusikiliza malilio yenu na kupeleka kwa government ya Busia ya kwamba mkiambiwa mtatoka hapa ni vyema tutawaonyesha mnaweza kukaa hapa kabla tutengeneze hii ama kabla tufanye hii. Sasa tena kukaa tena tumeona notice. Sasa tunashindwa, watu wa trade wametuambia kwamba hao ndio final, kwamba wamepata report ya kwamba tutasaidika aje. So malilio yangu ni kwamba ground mnaweza kufika kwetu, hiyo ni sehemu yetu ya Marimari. Uone hiyo sehemu, that's hata nilikuwa nakuomba hivyo, kuja uone, je, hiyo sehemu inatosha ili tusikusumbue, maana kama ungekuwa na kiwanja utuambie sisi twende, tutoke sisi watu wa Marimari wote twende tukae hapo, sisi hatuna shida.
Hata hivyo, waziri wa ardhi na mpangilio wa miji katika kaunti ya Busia Peter Odima amesisitiza kuwa shughuli ya ubomozi itaendelea kwa kuwa wamenuia kuhakikisha kwa serikali ya Gavana Paul Otuoma inatimiza ahadi iliyotoa kwa wananchi ikiwemo kuboresha mji wa Busia. Vilevile, Odima amesema kwa ubomozi huo utafanyika katika maeneo ya Malimali, soko samaki, mbele ya hospitali ya rufaa pamoja na soko Posta.
The position of the government is very clear that we want to reorganize this town. It will be painful for a few, but the majority are going to benefit. So the demolition is ongoing. Those who have received notices, I urge them to vacate the places. And I still maintain that if you are on a road reserve, on a drainage line or a sewer line, there's no compromise on that. You just have to move. I have said time and again that our markets are not full. The traders have just developed bad manners. They want to sell alongside the roads. But our markets are not full. And should they occupy all the markets, we shall provide land, more land for them so that they also do their business.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka Busia. Mtazamaji, taarifa yake.